Live kutoka Bukombe nazungumza, naitwa Albert G Sengo na hapa nipo iko pamoja na mkuu wa wilaya hii Bwana Pascas Muragili. Kwanza kabisa hongera na majukumu, pole na kazi.
Asante sana, tunashukuru sana, naendelea vizuri.
Okay. Safi. Ni majuzi tu kutoka katika wilaya hii mlipatwa msiba wa wale wanafunzi takribani 8. Kipi ambacho kinajiri au kipi kinachoendelea mara baada ya tukio lile?
Na ni kweli tulipata msiba wa wanafunzi 7 ambao walifariki kutokana na tukio la ajali. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba waliokuwa majeruhi wote 82 waliweza kupona na sasa hivi wote wanaendelea na shughuli zao za masomo kama kawaida. Na hali ya utulivu imerejea mara baada ya kumaliza mazishi ya vijana wale, hali ya utulivu imerejea na familia ambazo zimepata majanga zimeanza kurudi katika maisha ya kawaida, kwa sababu lazima maisha yaendelee. Lakini pamoja na hayo, sisi kama wanabukombe, sisi kama raia wa hapa, wananchi na wakazi wa hapa, kwa kweli tunaendelea na shughuli zetu kama kawaida za kufanya kazi na kujenga taifa.
Okay. Ni hatua gani sasa ambazo ziliweza kufanyika, hatua madhubuti kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mnadhibiti matukio kama hayo yasije yakajitokeza tena?
Matukio kama haya mara nyingi kama unasema ni uwezo wa Mungu mwenyewe. Hatuna namna ya kuweza kusema yasitokee, lakini tuna uwezo wa kupunguza athari ya matukio kama haya. Hatua ya kwanza tuliochukua, tumetoa maelekezo na tunasimamia majengo yetu yote ambayo ni ya umma na yale ambayo yanaweza kuchukua watu wengi, tunaweka vinasaradi ambavyo vilikuwepo. Kwa katika mfumo uliokuwepo tulikuwa tunatumia majengo yote ambayo yamewekewa umeme yalikuwa na vifaa kwa ajili ya kunasa radi. Tulijisahau sana, majengo yale ambayo hayana umeme yalikuwa hayana vinasaradi. Sasa tumekwisha toa maelekezo majengo yote yawe shule, taasisi, kanisa, misikiti ambayo hayana mifumo ya umeme, manake hayana uwezo wa kunasa radi. Kwa sasa tunaweza kuyawekea ili kusudi kuweza kupunguza athari kama hizo. Tunaamini ikitokea basi hata kama athari itakuwepo itakuwa ni kidogo sana, lakini tumeomba wananchi wetu na tunarudia kuwaomba tena, tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu atuepushe na majanga kama hayo yasijitokeze katika wilaya yetu, mkoa wetu na hata katika Tanzania kwa ujumla.
Okay. Halmashauri ya wilaya ya Bukombe ni moja kati ya halmashauri ambazo zinakuwa kwa kasi kweli kweli, na bahati nzuri sisi kama Jembe FM tumekuwa ni watu wa kufika hapa kila mwaka kwa ajili ya kugonga wanasema visa na kadhalika na kadhalika. Hebu tuambie kwa yule asiyefahamu Bukombe, uchumi wake unapatikana hasa au unategemewa hasa kutoka katika eneo lipi?
Kwanza nitumie fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anaifanya kuijenga nchi hii. Sisi wana Bukombe tumekuwa mashuhuda wa moja kwa moja wa mafanikio makubwa ya ukuaji wa kasi wa uchumi ambao uko katika nchi yetu, lakini pia katika wilaya yetu. Waliokuwa wanaifahamu Bukombe siku za nyuma watakubaliana na mimi kwamba kuna mabadiliko makubwa ambayo yameenda kutokea na katika sekta zote ambazo za kuzungumzia. Ukizungumzia katika upande wa miundombinu, sasa hivi Bukombe na barabara nyingi ambazo zimewekewa lami. Lakini sio hivyo tu, hata ukienda katika barabara za vijijini nyingi zapitika kwa sehemu kubwa sana. Maeneo mengi ambayo yalikuwa hayapitiki kwa sababu kulikuwa na makorongo makubwa au mito inayopita, tayari yameshajengwa madaraja na sasa yanapita kwa vizuri sana. Ukienda kwenye sekta ya afya hali kadhalika, huduma ni zinapatikana katika ubora mkubwa sana. Na mfano mzuri ni janga lililopata juzi la watoto kupigwa radi. Wote walienda kwenye emergency unit, lakini utaona walihudumiwa vizuri kabisa na wakaja wakafanikiwa kuwa na hali nzuri. Upatikanaji wa vifaa tiba kwa sasa pia unapatikana katika hali ambayo ni nzuri sana. Tunao pia madaktari wazuri na tuna madaktari bingwa. Zamani wilaya kwa madaktari bingwa ilikuwa ni nadra sana. Tunao madaktari bingwa 7 kwenye wilaya yetu. Kwa hiyo tunaona ni mafanikio makubwa sana ambayo yapo. Sasa hivi magonjwa ambayo unaweza kwenda referral ni machache mno. Sehemu kubwa anatibiwa hapa hapa na anaweza kadhani. Kwa hiyo ni kazi kubwa ambayo Mheshimiwa Rais ameweza kuifanya. Kwenye sekta ya elimu hiyo sasa huhitaji kuuliza, kwa sababu kila unapopita kwenye kila kata shule za sekondari unaona zinavyong'aa, zinapendeza na ni nzuri. Ni mfano wazi kabisa kwamba kuna kazi kubwa imeweza kufanyika. Ukienda kwenye maji nayo kuna mengi yameweza kufanyika Na sehemu kubwa ya wananchi wanapata maji safi na salama. Kazi ambayo Mheshimiwa Rais ameifanya hahitaji kuuliza maswali mengi, wananchi wenyewe kila mmoja ameweza kushuhudia. Lakini kwa upande wa wilaya yetu ya Bukombe, wilaya pia imeweza kuendelea kwa kasi kubwa sana. Mheshimiwa Rais ameweza kufungua njia za kiuchumi. Mtakumbuka kwamba tulikuwa tuna msitu wetu, hifadhi ya Kigosi, na mle ndani pia kwa kunapatikana dhahabu na wananchi wanaenda kuchukua kuchimba dhahabu mle ndani. Mheshimiwa Rais baada ya kusikia kilio cha wananchi na maombi yao ametoa kibali na ameruhusu sasa kwamba sehemu ya hifadhi ya msitu iweze kutumika kama sehemu ya kuongeza uchumi kwa wananchi kupitia uchimbaji mdogo mdogo, na tayari tushatoa leseni zaidi ya 2000 ndani ya eneo lile, na sasa wananchi wako taratibu wakamisha leseni waanze uchimbaji. Huko ni kufungua fursa zingine kubwa sana kiuchumi, kwa sababu tunatarajia iwapo uchimbaji ule utaanza kwa kasi, maana yake hata mji wetu utakuwa, mzunguko wa pesa utakuwa mkubwa na mambo mengi yataweza kwenda kuboreshwa zaidi. Tumia fursa hii pia kuwaomba watu wote wenye nia njema kuja kuwekeza katika mji wetu wa Bukombe. Sasa mji unafunguka, tunakwenda vizuri. Yale mnayoona katika miji mikubwa yanakuja na yapo Bukombe. Kwa sisi tena tusiogope, zipo fursa nyingi katika maeneo ya mahoteli. Ni sehemu mojawapo nzuri sana kuwekeza, kuwa na hoteli za kisasa. Lakini pia hata viwanda tunayo maeneo mengi. Bahati nzuri tuko katika barabara kubwa ambayo inaunganisha baadhi ya nchi za jirani. Kwa hiyo usafirishaji wa bidhaa ni rahisi mno kufanyika kwa sababu ni sehemu ambayo inafikika kirahisi na unaweza kusafirisha bidhaa yote ile kwa wakati unaotaka. Bukombe tumejaliwa kuwa na mabonde ambayo ni mazuri sana yanayofaa kwa ajili ya kilimo cha mpunga. Kwa hiyo wale wenye hobi ya kilimo tunawakaribisha sana kuja kuwekeza kwenye kilimo kikubwa cha mpunga. Lakini sio mpunga tu, bado mazao yote yanakubali katika eneo letu. Kwa hiyo tunasema ni neema ya Mwenyezi Mungu aliyotujalia katika mji wetu wa Bukombe kuweza kuwa na fursa zote hizo kwa mara moja. Kwa hiyo tunawaomba Watanzania, wananchi wote wenye mapenzi na nia njema kuendeleza mji wetu wafike Bukombe kwa ajili ya kuwekeza na kuweza kuendeleza mji.
Au, bahati nzuri kiongozi hapa kaweza kuzungumzia maji, kazungumzia sekta ya afya, miundombinu, barabara pamoja na masuala mazima ya nishati. Hapa nazungumzia mpaka madini, kote huko amepagusa. Vipi sasa kuhusiana na swala jingine ambalo ni la burudani ambalo sasa katika miaka ya hivi karibuni limekuwa ni sekta rasmi ya ajira? Nazungumzia michezo. Hivi mtu akiwa ndani ya Bukombe, eneo gani ambalo ndio mnajivunia uwanja wa michezo?
Kabla sijazungumzia uwanja wa michezo, nitumie fursa hii kumshukuru sana mbunge wa jimbo letu la Bukombe ambaye pia ndio naibu waziri mkuu na waziri wa nishati. Amefanya kazi kubwa sana. Amekuwa kwa kipindi chote ambacho yuko madarakani, kwa maana kama mbunge, amekuwa akiwa na timu ya akisupport sana swala la michezo na hasa football. Na amekuwa na kombe ambalo mwanzoni kulikuwa inaitwa Doto Cup, lakini baadaye amebadilishwa jina inaitwa KNK Cup. Na KNK maana yake ni kusema na kutenda. Hiyo ndio slogan ya wanabukombe. Na sasa imechukua umaarufu mkubwa sana. Naomba nikwambie katika mwaka huu, mwaka jana 2024, idadi ya timu zilizoshiriki kwenye ligi katika hiyo ligi ni zaidi ya 250. Timu 250, na ligi ile inaanzia kuanzia level ya vijiji, wanashindana kutafuta mabingwa vijiji, inatoka inakwenda katika level ya kata na mwisho anatafuta bingwa wa wilaya. Kwa hiyo utaona ni kazi kubwa ameweza kuifanya. Lakini sio hivyo tu, tumekuwa na mashindano ya ujirani mwema kati ya Bukombe na Karagwe ambapo tumekuwa ikifanyika na kwa kweli tunafanya vizuri. Baada ya kuonekana wananchi wamekuwa na mwamko mzuri sana wa katika upande wa michezo na hususan mpira, Mheshimiwa mbunge amefanya kazi kubwa sana. Sasa tutajenga uwanja wa kisasa kabisa. Uwanja wetu wa Kilimahewa unajengwa wa kisasa. Ninavyoongea hivi sasa, mkandarasi yuko site, anaweka nyasi za bandia, anaweka vidani za vitu vya kukaa, na utakuwa ni uwanja wenye hadhi kama unavyoona Azam Complex, unavyoona KFC.
Katika hadhi kama hiyo. Kwa hiyo Bukombe sasa inakwenda katika viwango vile ambavyo ni vya juu na viwango vya kimataifa. Na hivyo unazungumza wako site. Kwa hiyo ndani ya miezi kadhaa uwanja ule utaanza kutumika. Nitumie fursa hii pia kukaribisha timu mbalimbali ambazo zinataka kuchukua kwa ajili ya kuweka kambi na kufanya kujiandaa na mashindano mbalimbali, basi wafike waweze kutumia uwanja wetu. Lakini pia sio vibaya pia hata kama wana mechi unaona kama wanaweza kuzileta, tuko tayari. Wana Bukombe ni watu wanapenda sana michezo. Ukiachilia mbali upande wa football, Mheshimiwa mbunge ametoa support karibia na michezo yote. Tulikuwa na mashindano ya Mwalimu Cup ambayo yeye binafsi aliweza kuyasimamia na akaweza kwenda, ambayo ilishirikisha michezo katika walimu wa kuanzia vijiji, shule zote, shule za msingi na sekondari, katika ngazi yote mpaka ngazi ya wilaya, katika michezo yote. Nikisema yote mpaka ile kukimbia kwenye gunia, kuvuta kamba, yote ilifanyika. Na kwa kweli ni michezo ambayo ilifana sana. Kwa hiyo hiyo ni kuonyesha kwamba alikuwa na nia ya dhati. Na sisi ametujengea ari ya wanabukombe kuwa wana michezo. Tuna jogging ambayo kila Jumamosi tutakuwa tunakimbia, tunafanya mazoezi, na Bukombe Jogging Club imekuwa ikifanya hivyo, na yote hiyo ni mwitikio na kumtia na kumuunga mkono mbunge wetu ambaye pia ni naibu waziri mkuu na waziri wa nishati kwa kazi kubwa anayofanya kusupport sekta ya michezo.
Okay. La mwisho kabisa kwa wale wasiolifahamu, labda unahitaji kuliainisha hapa.
Kubwa ambalo nataka kulisema ni kusema tu Bukombe, kama ilivyo slogan yetu, watu wa kusema na kutenda. Sisi ni watu ambao tunakuwa na maneno kidogo, lakini matendo yetu ni mengi na matokeo ni makubwa, na hayo yanaonekana kwa namna kazi zinazozifanya kwa ujumla wake.
Okay. Safi. Huyo ni mkuu wa wilaya ya Bukombe, namzungumzia Bwana Pascas Muragili ambaye tumetoka kuzungumza naye hapa kama Jembe FM 93.7. Naitwa Albert G Sengo, karibu Bukombe.